Wakenya wakizidi kuibua maswali zaidi kuhusu mkasa wa moto katika shule ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri, ambao hadi kufikia sasa umeteketeza wanafunzi 21. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili, maombi maalum ya kuwaomboleza wanafunzi hawa waliopoteza maisha yao katika mkasa wa moto shule hii ya msingi ya Hillside yameendelezwa katika uwanja ulio nje ya shule hii. Ni maombi yaliyohudhuriwa na wazazi, wanasiasa na watumishi wa Mungu.
Kwamba wewe Mungu unafanya. Tunaomba kukumbuka Mungu, tunakumbuka wale ambao.
Askofu wa kanisa la Katoliki Dayosisi ya Nyeri Anthony Muheria amewahimiza Wakenya kuwaombea walioathirika kutokana na moto huo wakati huu mgumu. Aidha, Askofu Muheria amewashauri wazazi na hata Wakenya kutonyooshea vidole vya lawama, kwani huu si wakati wa kufanya hivyo.
To ask all of us Kenyans, when these things happen, it is very easy to start pointing fingers. Let us rather take this moment to think and put ourselves in the shoes, much as we cannot fully comprehend their pain, but the shoes of those who are suffering.
Wazazi wakionekana kujawa na huzuni, kwani uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Wazazi hawa wakitaka kujua kiini haswa cha moto huo kuanza na angalau kupata taarifa kamili, jambo ambalo wazazi wanasema hakuna mtu yeyote anayewapa taarifa ya kweli.
Mbaya kutoka siku hiyo, hii shule hatuambii ni watoto gani wako hospitali na wanajua, ndio tujue kama watoto wetu wako hospitali ama wamekufa. Sasa ni siku ya tatu.
Naona sasa hiyo wakati yote ni kukimbia kukimbia, tujui ni nini. Heri tungeambiwa ni nini, tuvumilie, kwa sababu mtu akijua vile inaenda unavumilia, unalia alafu unavumilia.
Been brought. Can we see them? At least to be a reprieve to 20 parents. I might be among them. I don't know. That's why we are here.
Wakenya sasa wanazidi kusubiri majibu kutoka kwa serikali kuhusu chanzo cha moto ule, huku familia zikizidi kuomboleza kwa kuwapoteza watoto wao.
Sisi hatutaki chakula shwari.
Mary Kyalo, Undugu TV.